Alafu Mwajuma, tambua kwamba hizi kazi za kuja kuitwa huku shuleni kila wakati, mimi kama mama yako sizitaki. Pale tungeshauza samaki wangapi, na pia tungeshafanya biashara ngapi? Hata nikiokota hiyo 200 300, si ndo ambayo tunakuja kula? Ama wewe ufurahi eh? Yaani mpaka naitwa huko shuleni, najua hakuna imani kabisa, wala hakuna kitu chochote cha msingi ambacho ninachoenda kuitiwa, ni maovu yako tu. Kwa hiyo yani, we mtoto wewe,
Tatizo mama, mi nimekuambia tusiende mahali, lakini we mwenyewe umeng'ang'ania. Wale walimu wenyewe wanapenda tu mzazi aende pale, wanakuwa wamekaa, hawana mtu wa kuongea nao, wanatafuta mtu wa kuongea nao. Haya, utaona kama watakwambia kitu cha maana zaidi sana. Watakwambia tu mtoto wako sijui ana tabia mbaya, sijui ni nini, ambayo kila mtoto anayeletwaga pale huwaga anaambiwa hivyo. Unafikiri kuna kitu kingine? Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Mama, ukaninyima mimi nishindwe kula nyumbani vizuri, niende nikasikilize yale maneno ya wale walimu waliokata tamaa. We mwalimu kila wakati anashikilia chaki. Mwalimu wewe huoni kwamba amechoka?
Unajua Mwajuma, wewe unajidai ni mtoto mwerevu sana, lakini nakwambia tena, mimi mama yako ni mwerevu kuliko wewe. Tembea twende shule huko. Natumai wewe ndiyo mama yake Mwajuma, kwa sababu nilimtuma aende akamwite mzazi wake kutokana na yale ambayo yanayoendelea hapa shuleni. Ana tabia chafu sana huyu Mwajuma. Ndiyo, ndo mimi. We Mwajuma, unamsikia mwalimu wako?
Namsikia mama, lakini si nilishakwambia hapa shuleni hamna kitu chochote. Wakiona mtoto wa masikini huwa wanamfanyia vihoja vya ajabu ajabu ili tu aache shule. Ndio maana mwalimu anasema haya.
Hivi wewe Mwajuma una akili sawasawa? Tabia ya kutongoza walimu hapa shuleni uliitoa wapi? Mama yako anaonekana ni mtu wa Mungu, anaonekana ni mtu anayejituma. Wewe umetokea wapi? Ngoja nikueleze mzazi wa Mwajuma. Mwajuma amekuwa akiwataka walimu wa kiume kinguvu, na wale walimu wanapomkataa, Mwajuma huwatengenezea stori kwamba hao walimu wametaka kumbaka na hufanya vitu vya kiovu sana. Ndivyo vinavyotokea. Huyu mtoto unayemwona ni mtoto, sio mtoto, bali ni mtu mzima mwenzetu.
Ah, mimi jamani, mbona mnanisingizia namna hiyo? Nimemtongoza mwalimu jamani, naweza wapi? Kwanza neno kutongoza, mbona neno kubwa jamani? Inabidi mtu ukajifiche ndipo uweze kulitamka. Mama, mimi sijafanya kitu kama hicho. Huyu mwalimu ananisingizia, ansingizia mwalimu jamani. Mimi nawezaje hayo? Mbona ni mambo ya watu wazima sana jamani. Mwajuma, leo hii nimekuja kuambiwa kwamba nimemtongoza mwalimu. Mi walimu wenyewe mi kubwa mwalimu, mama mi kubwa, nawezaje mimi jamani?
Mwajuma, naomba ufunge huo mdomo wako, kwa sababu unavyoendelea kuongea ndivyo unavyonifanya napata kichaa cha moto. Mwajuma, hicho ndicho nilichokuleta uje ufanye hapa shuleni. Unakumbuka tulipokuwepo nyumbani nilikuuliza Mwajuma, kuna tatizo gani huko shuleni? Ulinijibu nini? Na sasa hivi bado unaendelea kukataa. Na kujua we mtoto una tabia uongo sana. Mwalimu, nashukuru. Kuna adhabu yoyote ambayo ungependa ifanyike kwa Mwajuma? Mimi na yeye tutamalizana nyumbani. Huyu mtoto, yani huyu mtoto sijui ana tabia gani kwa kweli mama, wala hata nisikufiche, kwa tabia za huyu mtoto inabidi aende nyumbani akakae mwezi mzima. Atakapojirekebisha atakuja hapa na tutampatia adhabu za kuendelea kufanya. Mama, naomba umfunze huyu mtoto wako adabu. Sisi kama walimu, kwa tabia hii hatutoweza hata kuendelea naye.
Hebu jamani, muumba wangu, hebu angalia hawa wanawake wanavyonisingizia jamani. Mama yangu naye amekuja kuungana na mwalimu huku kuja kunisingizia. Mwajuma, sina kitu chochote nilichokifanya. Mungu jamani, mimi nasingiziwa jamani, nakuja kutongoza watu wakubwa. Neno kutongoza kwangu ni kama dhambi. Mfalme wa amani, naomba jamani unisamee. Hawa wanawake, mama yangu na mwalimu namaanisha, wamekuja kunisingizia. Wewe ndio utakaye waadhibu.
Mwajuma, ukifungua mdomo kwa mara nyingine utasahau kama mimi ni mama yako. Naomba tuondoke. Nakushukuru sana mwalimu, naomba nikafanye matengenezo mimi mwenyewe nyumbani. Sijawahi kuona binti wa ajabu kama Mwajuma. Yaani kuna watoto lakini kuna kina Mwajuma. Huyu mwanamke naye sijui ameenda wapi, yaani ameacha biashara tu hivyo akaenda kutembea.
Halafu baadaye utalalamika hapa hamna chakula kwa sababu sijauza chochote, wakati wateja wanakuja na kupita. Mimi hata ningejua ni shilingi ngapi ningeweza kumsaidia kuuza. Hao samaki sasa ndo watakaogeuka kuwa mboga ya sisi kuweza kula. Analeta ujinga hapa. Yaani huyu mtoto na mama yake wote ni vichwa vibovu. Vichwa vibovu. Mimi nimefanya tu kuweza kuwasitiri katika hii nyumba, hakuna kitu kingine chochote. Mama mwenyewe huyu anaonekana hata kuniletea uzao hawezi kuniletea uzao. Huyo mtoto mwenyewe ni mtu mzima.
Mama, unanionea tena, unanionea bure tu. Nakwambia tena, yule mwalimu kanisingizia mama.
Mwajuma, hebu niangalie mwanangu, hebu niangalie vizuri mama yako. Unaona namna gani ninavyonyanyasika hapa nyumbani? Unaona namna gani huyu baba yako anavyonitukana? Halafu wewe unachokifanya ni kitu gani? Nakazana vile ninavyopata mimi ili wewe uweze kusoma. Unachoenda kukifanya shule ni nini? Hao walimu ulikuwa unawatongoza. Hebu niambie Mwajuma, ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea katika maisha yako? Unajiona kama wewe ni mtoto ambaye wana wazazi wote wawili ambao wanawalea vizuri? Mwajuma, kwa nini unanipa shida?
Mama, mi naelewa maisha yetu, naelewa maisha yetu mama angu, lakini wale walimu tu wameamua kunifanyia hivyo mama. Kwani mi nina tabia hizo mama? Kiukweli sina tabia hizo. Ngoja nikwambie ukweli mama, yule mwalimu alitaka kunifundisha hesabu, basi akanishika tunyonyo kidogo. Mimi nilivyoruka pale, mwalimu akaona sasa mambo yameshaharibika, ndio kwenda kumwambia yule mwalimu vile, lakini mimi sijafanya chochote. Nawezaje mama angu, mdomo wenyewe huu jamani, nawezaje? Nautumia kula tu mama.
Ukiniangalia nakaa kama mjinga, ukiniangalia nakaa kama mtu ambaye sina akili timamu. Mwajuma, Mwajuma, wewe umeshaanza hii michezo zamani. Mwajuma, ukitaka niweze kukusamehe utaniambia hii michezo ulianza wapi na ulikuwepo na nani? Mwajuma, nimekupeleka shule ukasome. Mwajuma, angalau basi hata nuru yetu iweze kuonekana mwanangu, angalau tuijue kesho yetu ambayo hatuioni. Nimechoka kukaa kwa hao wanaume na kuweza kuteseka kwa ajili yako. Nini tena kinachoendelea hapa? Mimi nimekuja hapa, hakuna mtu yoyote ambaye alikuwepo hapa. Yaani hata chakula chenyewe hakipo. Halafu nakuja nakuta watu mnapigana. Ni nini kitu kinaendelea hapa? Mama na mtoto wake. Mizigo ambayo inaniwekea mimi katika nyumba yangu. Badala ungekaa hapa uuze hizi samaki, uuze sijui nini. Unaenda mnaanza kutembea na mnarudi tena mnaanza kuja kugombana. Mama na mtoto wake ni nini? Eh? Mnataka niwafukuzie huko nje? Ama ni kitu gani ambacho mnachotaka hapa? Eti
Nasikia Mwajuma kafukuzwa shule, kaambiwa aende nyumbani, atakapojirekebisha tabia yake ndipo atakaporejea tena shule. Ninavyomjua Mwajuma, nakwambia mtaa wote utakuwa balaa. Yule mtoto kwanza ana pesa, unaelewa? Mtoto ana pesa, sijui anapata wapi pesa, lakini mtoto ana pesa. Ndugu yangu, mimi nilikuwa nimeshazoea kuishi maisha yangu hapa kwa ajili ya yule mtoto. Sasa sijui hata itakuwaje jamani. Kwa nini wamemsimamisha shule? Mbona jambo dogo tu hilo? Hivi wewe unakiona kitu alichokifanya Mwajuma ni kitu kidogo? Unakiona kweli ni kitu kidogo? Hamida, wewe ndo ambaye umemharibu Mwajuma. Unamtuma anafanya vitu vya ajabu. Siku mama yake akija kujua, sidhani kama utakaa ufike nyumbani kwao. Wewe ni mtu mbaya sana, na mtu akikuangalia hivi hawezi kujua. Hamida, hata mimi na wewe urafiki siutaki, kwa sababu naogopa unaweza kunipotosha kama ulivyompotosha Mwajuma. Ha, makubwa haya jamani, vituko vya Rajali. Sasa mi nafanya nini hapo? Mwajuma kaenda kutongoza mwalimu. Hamida, hapo unaingiaje? Vitu gani ambavyo ninavyovifanya nyinyi eti mpaka mwanze kuona kwamba mimi sina tabia nzuri? Sikiliza nikwambie wewe Jacqueline, acha kujidai kama mtoto wa kanisa. Unapopata nafasi itumie. Tena sikiliza nikwambie, maisha yangu mimi wewe hayakuhusu, hata ukikaa mbali. Kwani una msaada gani katika maisha yangu? Nenda huko. Mimi unafikiri utanituma kwa wanaume kama unavyomtuma Mwajuma? Wewe na Mwajuma wote tabia zenu ni chafu. Hata wewe mwenyewe ungetakiwa usimamishwe shule, kwa sababu wewe unatembea na watu wazima. Achana na huyo Mwajuma ambaye anafanya vituko na watu pia wazima.
Lakini siku mama yake akija kujua, hata muonee huruma mama yake, muuza samaki maskini. Anajua mtoto wake anasoma, kumbe yuko na mwenzie hapa makungwi wawili.
Nikupeleke wapi wewe na kichwa chako kama lollipop? Nani atakuangalia mara mbili? Unafikiri hata hao wanaume wenyewe wanatongoza tu mtu kwa sababu anatongoza? Mimi na Mwajuma wazuri bwana. Sisi ndo ngao. Sisi ndo mali ya taifa. Sisi ndo watu ambao tunatakatisha nchi. Shauri zako nakwambia. Mtu mwenyewe unanyanyua kiatu na kiatu kinakunyanyua wewe. Halafu unataka kusema nini? Ah bwana we, nenda zako huko. Kwanza hata urafiki na wewe sitaki, una faida.